Muda huu. Lakini pia nimshukuru pia afisa maendeleo ya jamii na yeye kwa kuweza kuungana na Girl Guide kwa ajili ya programu hii ya leo. Nikushukuru sana. Lakini tumie nafasi hii kuwapongeza watoto wetu, wasichana wetu wa Girl Guide kwa mambo mbalimbali ambayo wametuonesha kwa vitendo, kuashiria kwamba utunzaji wa mazingira kwetu ni muhimu sana kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na mambo mbalimbali yanayoendelea. Girl Guide oye! Lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza sana mwenyekiti wa Girl Guide mkoa wa Lindi pamoja na walimu wa Girl Guide mkoa wa Lindi kwa namna ambavyo mmeweza kusimamia swala zima la mabinti wetu katika kutoa elimu mbalimbali, lakini kuendeleza elimu hiyo katika maeneo mbalimbali. Ninajua ya kwamba sio mara yenu ya kwanza, mmeweza kunishirikisha katika mambo mbalimbali. Tumeweza kutoa elimu kwa ajili ya mafunzo ya kupambana na ujauzito mashuleni, na elimu hii mlieneza maeneo mengi. Ninajua kwamba mmefika Nachingwea, Liwale, Ruangwa na Lindi mjini. Si kazi ndogo, lakini pia tulikuwa na programu mbalimbali ambazo wameendelea kuwafundisha mabinti zetu na mabinti wameendelea kuwafundisha wenzao katika mashule mbalimbali. Kwa hiyo ni jitihada kubwa mnazofanya katika kupambana na mambo mbalimbali kuhakikisha kwamba mabinti zetu wanaendelea kuwa imara, kuwa wajasiri, lakini kuweza kumudu kusimama imara katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kumudu kuendesha maisha yao. Hiyo ni kazi kubwa, kazi ambayo imefanywa na viongozi wanaosimamia Girl Guide mkoa wa Lindi. Ninawapongeza sana. Lakini leo tuko kwenye programu hii mpya ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa ya tabia nchi ambayo yanaendelea. Mafunzo haya yameendelea kuyatoa, na kama taarifa ilivyosema kwamba shule 13 zimeendelea kupata mafunzo hayo, lakini bado wameendelea kuwafundisha walimu wapya ili mradi kusaidiana kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanawafikia watu wengi, kuhakikisha kwamba hali ya hewa ya Lindi manispaa inakuwa shwari. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanawafikia wasichana wengi, lakini vijana wengi, katika kuhakikisha kwamba tunaungana kwa pamoja kupambana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo leo tumeanza kwa awali, lakini ninaamini kwamba shule zitakapofunguliwa tunajua mtaweza walimu kupita shule nyingi kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanawafikia wanafunzi wengi, pamoja na kuendelea kupambana na changamoto kubwa tuliyokuwa nayo ya mimba za utotoni mashuleni, lakini kupambana pia na utapiamlo kwa maana ya lishe, na mafunzo hayo tayari Girl Guide wameshawezeshwa. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanawafikia wanafunzi wengi mashuleni. Lakini nitumie nafasi hii kumpongeza sana afisa maendeleo ya jamii kwa taarifa njema ambayo ametupatia katika kuhakikisha kwamba ataendelea kuwasimamia vijana wetu wa Lindi manispaa. Afisa maendeleo wetu oye! Lakini ametupa taarifa njema ya kuhakikisha kwamba eneo hili linafanyiwa maandalizi kwa ajili ya matumizi ya vijana. Maana yake tunataka kuona sasa wasanii, waimbaji wa kizazi kipya tunakuja kula mziki hapa. Lakini tutaona wasanii mbalimbali, wachoraji, wachongaji wanakuja kufanya shughuli zao hapa. Lakini si hivyo tu, tutaona wajasiriamali wa mamalishe wanakuja kufanya biashara katika eneo hili.
Wakati tunaendelea kufanya shughuli zetu huku tunapunga upepo mzuri wa bichi, ndio eh? Kama kule Oysterbay, Dar es Salaam na maeneo mengine. Sasa na sisi Lindi lazima tuhakikishe kwamba vijana tunatumia rasilimali hii ya bahari kufanya shughuli zetu, ili mradi tunakuza uchumi katika eneo letu la Lindi Manispaa. Vijana oye! Vijana oye! Ninajua ya kwamba leo vijana wa timu mbalimbali za mpira zinazotoka kata mbalimbali mmekuja kuwaunga mkono Girl Guide ambao wako hapa kwa ajili ya mambo yao na shughuli zao, lakini tunaungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba mambo yetu yanakwenda vizuri. Ninawatakia heri timu zote za mpira ambao muko hapa kwa ajili ya maandalizi mbalimbali ya michezo, na tunajua kwamba michezo ni afya, lakini michezo ni ajira pia. Wana michezo oye!
Hiyo mic haingii kwani? Inaingia. Eh? Inaingia. Chomeka.
Lakini tutaendelea kuimarisha sekta ya michezo kuhakikisha kwamba wachezaji wale bora, wachezaji imara, wachezaji wenye uwezo mkubwa watachukuliwa na timu kubwa za kitaifa na kuendelea kupata ajira huko mbele ya safari. Wananchi mupo? Nyosha mkono tu waone. Wananchi oye! Simba oye! Kwa hiyo hapa kama alivyosema mshereheshaji kwamba tutaendelea hapa kula mziki na kuendelea kupata mafunzo mbalimbali, ili mradi leo ni siku ya burudani na kuendelea kuburudika na kupata upepo mzuri wa bahari yetu, si ndio eh? Lakini pamoja na mambo yote tunakumbuka kwamba tarehe 23 ya mwezi wa 8 ni siku ya kuhesabiwa. Kila mmoja anajua, si ndio eh? Tunataka vijana nyinyi ambao mmetoka katika maeneo yenu mbalimbali tukawajibike kuhakikisha kwamba tunafanya hamasa kubwa ya wananchi wetu kujitokeza siku ya tarehe 23 na kuhesabiwa. Kuhesabiwa ni jambo muhimu sana kwa taifa letu. Mimi ninataka kuwaambia sisi Lindi mjini tumeathiriwa na sensa ya mwaka 2012. Watu wengi hawakuhesabiwa. Kwa hiyo hatuna orodha ya wananchi wetu kamili iliyopo katika eneo hili la Lindi Manispaa. Serikali inatupa fedha ndogo katika serikali inatuletea fedha ndogo, haitoshelezi kufanya shughuli za maendeleo kwa sababu wananchi waliopo ni wengi kuliko fedha tunazoletewa. Tuhakikishe wewe kijana uliopo hapa kwenye kata yako na mtaa wako, ukitoka hapa tunakwenda kuimba wimbo mmoja tu kuhakikisha kwamba tunafanya hamasa tarehe 23 kila mwananchi ahesabiwe. Hata mtoto aliyezaliwa siku ile aingie katika orodha ya kuhesabiwa. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hilo sio swala la afisa maendeleo ya jamii, sio swala la mkurugenzi na sio swala la Hamida peke yake, ni swala la kwetu wote. Tuhakikishe wananchi wetu wanahesabiwa siku ya tarehe 28. Asikose hata mtu mmoja tarehe 23 ya mwezi wa 8. Tumeelewana eh? Lakini wanafunzi wetu wote wahakikishe kwamba wanaingia kwenye orodha ya kuhesabiwa. Japokuwa shule zimefungwa, lakini wataendelea kupata hamasa huko waliko, majumbani wanakoishi, kuhakikisha kwamba kila mmoja anaingia kwenye orodha ya kuhesabiwa. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tukitoka hapa ni kazi ni moja, kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya hamasa kama vijana. Tumeambizana hapa, vijana ndiyo nguvu kazi ya leo na kesho. Sasa tuoneshe ujasiri wetu wa kuhakikisha kwamba nguvu ya leo sasa ianze kutumika kwa kufanya kazi mbalimbali, kazi za hamasa, kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaendelea kuhesabiwa. Lakini pia hapa tumehamasishwa kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza mazingira yetu. Mji wetu wa Lindi, katika maeneo ya kata mbalimbali kumekuwa na uchafu mwingi wa mazingira. Tuhakikishe sisi kama vijana tunafanya hamasa ya kuhakikisha kwamba kila eneo linakaa kwenye mazingira safi na salama. Tumeelewana ndugu zangu?
Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu kipenzi, Mama Samia anatupenda sana na ametuletea fedha nyingi katika kuhakikisha kwamba miradi mingi ya maendeleo inatekelezwa. Tumeelewana watoto wangu? Lakini amefanya mambo makubwa ya kuufanya mji wetu uwake taa, ung'ae usiku na mchana, na watu waendelee kufanya biashara zao. Mmeuona mji ulivyoanza kubadilika. Hayo ni mambo makubwa yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tuhakikishe kwamba tunawaunga mkono viongozi wetu wanaosimamia shughuli zote za maendeleo hapa Lindi Manispaa. Vijana oye! Vijana oye! Miradi mingi nimesimamia na fedha nyingi imekuja Lindi. Atakayesema mbunge afanyi kazi, huyo ana jambo lake binafsi. Tumeelewana? Fedha nyingi zimeingia manispaa, miradi mingi inatekelezwa, shule nyingi za madarasa sekondari zimejengwa, maabara zimejengwa kila kona. Lakini tumeleta fedha kujenga vituo vya afya, kujenga hospitali ya wilaya, kuendelea kuongeza zahanati katika maeneo mbalimbali. Tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara, tutayasema haya yote na nyinyi mnatakiwa muje kama mabalozi kusikiliza ili muweze kuwaambia wananchi yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.